Jirani yangu huyo. Lazima nichukue lift hapa bwana. Fadhali nichukue lift jirani huyo. Yeah. Simame vizuri kwa hapa jirani anapofika tu anipe lift mwanae. Jirani huyo. Mbona tena amepaki? Si jirani mbona tena anapa au imeharibika? Inaonekana kama yuko sawa. Kwani jirani ana nini? Anafungua engine. Jirani amepatwa na nini jamani? He? Kuna kitu lazima kwenye hiyo gari. Kuna kitu lazima kwenye hii gari. Sija kumzoea huyu jirani anafanya nini? Anataka kuchoma gari. Jirani anataka, jirani, usichome hii gari. Nakuomba sana jirani. Usichome gari. Kwani imekuwaje jirani? Kwa nini uchome gari nzuri namna?
Aliyekwambia anataka kuchoma gari nani?
Eh?
Aliyekwambia anataka kuchoma gari nani?
Sasa umeshika tena mafuta, naona umefungua milango, unafungua bonnet, unafungua tena nyuma unashika.
Nimefika hapa gari ghafla tu imezima na sikuelewa kwamba kuna tatizo gani. Nimefungua bonnet kila kitu nakiona kiko sawa. Nimegundua mafuta ndio yamekuwa yamekwisha. Kwa hiyo hivi unavyoniona hapa naenda kuchoma.
Unaenda kuchukua wese. Nimeshtuka jirani, jirani kuchoma tena kichombo.
We, naanzaje kuchoma chombo?
Ai sawa.
Naanzaje kuchoma?
Ai sawa tu jirani.
Vipi lakini? Ulifikiria ndo naitie kibiriti? Sasa singetafuta hata watoto yatima ningewapa tu ingewasaidia kata.
Bwana. Sio mambo ya yatima. Mungu, kama Mungu akisema uichome tena unaanza kusema mambo ya yatima.
Haya jirani.
Jirani sawa, hujafunga mlango wa kule jirani.
Unaona sasa shughuli ilivyokuwa ndefu.
Bwana. Funga mlango, magari yanakuwaga na maroho haya.
Haya, ngoja nikachukua mafuta mara moja.
Magari yanakuwaga na maroho bwana jirani.
Afadhali.
Ukiona mwenzio ameshaanza kufunua funua hivi, huwezi kujua kuna maroho kwenye haya magari bwana.
Hilo nao neno hilo.
Na dawa yake ukishagundua lina maroho ni kiberiti. Ningeikimbilia hii, angejifanya naiwasha hapa, ile inaposhika tu ule moto wa nyuma nairukia, nazima nazima nazima. Alitekenya dude la maroho, naitwa gari maroho. Haya na maroho haya siku hizi ya magari haya.
Hello ladies and gentlemen, hii ni Gospel Supporters. Sisi Gospel Supporters tuna ofa sasa hivi ya kufanya music videos kwa wanamuziki wa nyimbo za Injili, wanakwaya, watu ambao mnafanya masherehe, maharusi na nini, kitu chochote ambacho kinahusu kushuti, sisi tunafanya. Tutafute kwa simu namba 0766 64 16 32.